Kilele cha tamasha la Pamba Day litakalofanyika hapo kesho kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, likinogeshwa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya Pamba Jiji dhidi ya mabingwa wa Burundi Vital O utakaochezwa saa 10 kamili jioni. Kuelekea mchezo huo, kocha wa Pamba Jiji Goran Kopunovic sema ni kipimo sahihi kwa kikosi chake kujiandaa na Ligi Kuu Bara inayoanza Agosti 16 mwaka huu, kwani utawasaidia kujua maandalizi yao yamefikia hatua gani. Huku kocha wa Vital O Sahabo Parris akitamba kuwa wamekuja kuwapa burudani mashabiki wa Mwanza kwa kuwapa ladha ya mechi ya kimataifa.
Thank you so much for Vital'O for accept our invitation, because for me the Vital'O it's champion of the Burundi the last year, very big club. I know everything about the Vital'O club and also about the Burundian football. So thank you. And tomorrow we don't have the friendly games. Tomorrow it's international game and one very big game for us. Good challenge, good test. I respect tomorrow that game because also the Pamba Day, it's not a simple day. Pamba Day is the historic day for us because I have information 23 years ago. Last time was the Pamba Jiji, the Premier League team. So now we are come back, we are now together. And for me, this is really, really historic day and very important day. Tomorrow we are, what I am saying, the game it's a challenge for us because the first one we are playing again against the champion from another country in East Africa. So this is a really, really big test for us, but good test because the next week, Friday, coming the Tanzania prison, start the league, and we must be ready. We are together, and I am together with my new teams, with my new players from the July 1st. We are working very tough. Sure, many, many times the people, also the players was surprised because I am extremely serious when I am talking about work and I am working. I am extremely serious because I am professional, and the Pamba Jiji for me is a very big club in Tanzania, and we must show for special first for my fans and also for the Tanzanian country, what is the Pamba Jiji, who is the Pamba Jiji, how we are playing, and for me obviously important is of course the performance of the player, but special the result. So until now, until today, everything is Hakuna Matata, and really I'm happy with my guys. I'm happy with my committee, with my bosses, and really tomorrow without any pressure, let's go. We are must show the good performance again. What I'm saying, so we are playing the international game and we are playing against the champion of the one country. So nice test, good test. Look, every one game it's a challenge for us. Every game it's must give maybe for us the more better and more huge confidence for the Tanzania Premier League. But because I am tell to you, so I don't like now put the pressure for the my players. Actually, I never put the pressure to the my players. But for me, tomorrow it's the game. I want, if possible, depend of the performance and depend of the result, I want show many, many and lot of players for my fans. But of course, after the game, I'm forget immediately the tomorrow day. We are looking to the Premier League, and tomorrow for us this is not life or death. So tomorrow is what I'm saying, one very, very, very tough test, very good test, good challenge for us. And really, I just want see now when coming the one super professional team like Vital'O, where is my team with performance, with tactic discipline, technique, tactic, fitness level, where is my team? What we can maybe change in the next from tomorrow, in next maybe 5-6 days before the prison. This is maybe the for me the answer the tomorrow game.
Sasa maandalizi kwenye hii mechi tushajitayarisha, tuko tunafanya mazoezi, mmetupatia hata viwanja vya kufanyia kwa mazoezi, tunashukuru sana. Sasa kwa hiyo kesho tuko sure kama tutafunga mechi.
Ila hatukupata muda wa kutafuta zingine mechi za zingekuwa vipimo, lakini na yenyewe ni kipimo. Kipimo juu nawazia kama na wewe tuisika kama Pamba Jiji na wewe wamesajili wachezaji na jua najipanga vizuri, itakuwa vizuri tukicheza nao kesho, alafu tujipime tuone. Tulishacheza na mechi zingine nyumbani, tulishajipima, lakini nawazia kama na hii inahitajika na itatusaidia kesho tukicheza nao. Mchezo ambao hatuwezi dharau, mchezo tunakuya kucheza, tunatafuta ushindi juu tuwe na confidence. Yani ni mchezo tulisikia kama wamesajili, ni mchezo hatuwezi kuwadharau, tutacheza na nguvu yetu yote, tutafute ushindi.
Kwa upande wake, nahodha wa Pamba Jiji Shaban Kado amesema wamejiandaa vyema na kila mchezaji yuko tayari kuonyesha ubora wake, kwani utawasaidia kupata kipimo sahihi kwa mechi zijazo. Pia nahodha wa Vital Hussein Ndayishimiye amewapongeza wenyeji wao kwa kuwapa mwaliko huo ambao utawasaidia kwenye maandalizi ya mechi zao za hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Mpaka sasa hivi sisi tumejiandaa vizuri, tumepata pre-season nzuri yenye utulivu tukiwa mkoani Morogoro. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumerudi salama hapa na tunaendelea na mazoezi yetu hapa. Kwa hiyo cha zaidi ni kuwashukuru viongozi wetu na kuwakaribisha wana Mwanza wote waje kuangalia timu yao. Ni muda mrefu hawajaiona timu. Sasa tumerudi, kesho tuna mchezo na Vital'O. Ni mchezo mkubwa sana, usiangalie Pamba Day tu, angalia ile ni international game kama alivyosema mwalimu. Kwa hiyo ni mechi kubwa sana, wajitokeze kwa wingi waje kutusupport. Mimi nafikiri ratiba sio mbaya sana. Naweza kusema sio mbaya kwa sababu ukiangalia ni muda mfupi sana tunaenda kucheza international game. Sisi tuna kikosi kikubwa na ukiangalia wachezaji wetu wengi hatujatumika. Tumetumika katika mechi mbalimbali kwa ajili ya kupishana. Tuna wachezaji karibuni 28 kama alivyosema mwalimu, tunapishana. Kwa hiyo hata ukiangalia kesho, sidhani kama hiyo ni mipango ya mwalimu, lakini sidhani kama kutakuwa kuna kusema mtu atatumika sana akashindwa kucheza mechi ya ligi hapana. Muda upo bado na tuna energy ya kutosha. Kwa mipango naweza kusema mipango mingi tulikuwa nayo sisi, nyingine inaweza kuwa ni siri yetu, lakini ambao tunaweza tukakuwekea wewe wazi, sisi ni kushinda kila game. Na kushinda kila game ukipata point nafikiri tutakuwa tumekaa safe.
Kwa niaba ya wachezaji tuko vizuri, mazoezi tokea nyumbani hadi hapa. Hatuna mchezaji hata mmoja ambayo yuko na matatizo anaumwa. Tuko vizuri. Kwa ufupi, ni mchezo ambao sisi si wachezaji tunaushika mchezaji mkubwa sana, kwa sababu ni mchezo wa kiurafiki, lakini ni nchi kwa nchi. Kwa maana sasa mchezo wa kesho tunaushika ni mchezo mkubwa sana, na tuna imani mchezo wa kesho tutashinda, kwa sababu mwalimu hapa katufunza mbinu zote. Hii mechi tulicheza mechi nyingi nyumbani, na hii mechi inakuja kutusaidia kujua namna Watanzania uwanjani wanavyocheza. Ila kwa ufupi tu, sisi wachezaji tuko na mazoezi ya kutosha, mbinu mwalimu alishazitupa, kila kitu katuelekeza. Kinachobaki tu ni kesho uwanjani, mje mburudike. Shabiki anaye tutambua sisi atatoka uwanjani amefurahi. Tumejiandaa kwema vizuri.
Mimi ni Timo Thirgoe na hii ni Mwananchi Digital.